One thing.
Ambaye ni nguvu katika damu.
Power in the blood of Jesus.
Nguvu katika damu.
Power in the blood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu katika damu.
Power in the blood.
Sasa mahali pale
So in there
ndio tutaangalia ni damu za vitu aina gani,
we will look at which type of blood.
kwa sababu tuko na damu za wanyama
Because we have the blood of the animals
na tuko na damu za binadamu.
and we have the blood of human beings.
Ndipo sasa tuko na damu ya Kristo Yesu.
Therefore, we have the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi vyote tutakuwa tunaviangalia
So all of these things, we will look at them
katika maelezo yangu.
In my explanation.
Ninataka nianze na damu ya binadamu wa kawaida.
I want to start with the blood of a normal human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha tumesikiza wengi sana.
In life, we have heard so many people.
Wakati mtu ameuliwa,
When somebody has been killed, you will hear people say
unasikia watu wakisema ya kwamba damu ya mtu fulani haitatulia,
that the blood of so and so will not relax.
Yule aliyehusika katika mauaji yake
The one who participated in the killing
hatamaliza salama.
will not finish it well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika ile hali tumesikiza vitu vikifanyika,
So in that situation, we have had so many things happen.
hata kama ni katika njia ya historia tumeambiwa
Even though maybe they are in history, we have been told
ya kwamba yule kijana ambaye leo hii ni mwenda wazimu,
that young person that is now mad,
ya kwamba alihusika katika mauaji ya kijana fulani.
he participated in the killing of so and so.
Kwa hivyo damu yake ndio iliinuka juu ya maisha yake.
And so the blood of the dead arose against him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mawazo yote yako hapa.
Is your mind here?
Amen.
Amen.
Sasa watu wanasema ya kwamba ni damu ya mtu fulani ndio inalia, ndio iko kinyume na ndoa yake, Ndio kwa maana anaendanga na anarudi, Ndio maana akitafuta kazi anapata anaacha.
So people say that it is the blood of so and so that is crying, that is against the marriage. That's why he goes and comes back. That's why he look at the job, he finds job and leave it.
Damu ambayo inalia katika ile familia
The blood that is crying in that family
ndio inameza watoto wa ile familia.
is the blood that is finishing the children of that family.
Ni damu ya binadamu ambayo ilimwagika
It is the blood of a man that was shedded
katika njia isiyofaa.
in a way that was not good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka hivi, kumwaga damu ya binadamu,
Remember, shedding a blood of a human being,
awe ametenda dhambi ama hajatenda dhambi,
whether the person has sinned or not, it is a bad way to do things.
ni njia isiyofaa. Inamaanisha ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
It means it is against the will of God.
Kwa hivyo ukifika mahali wanaua mwizi,
So when you get somewhere where they kill a thief,
unaanza kusema mwizi afe,
you say that the thief should die.
Unahusika katika kumuua,
You are participating in killing him.
Unatenda dhambi.
You are sinning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuko na damu za wanyama.
So we have the blood of the animals.
Katika damu za wanyama tunapata ya kwamba katika Agano la Kale
The blood of the animals, we find that in the Old Covenant,
Wakristo wangetumia damu ya wanyama
Christians, they could use the blood of the animals
katika kutoa dhabihu.
in giving offerings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangetumia damu za wanyama
They could have used the blood of the animals
katika ondoleo la dhambi,
so that they can take away sins.
Ya kwamba wakati walikuwa wanaanguka,
That the time they were falling,
wangetumia damu za wanyama,
they could use the blood of the animals,
wanyama walio safi,
the animals that were cleansed,
na wangezitoa kama dhabihu,
they could have offered them as an offering,
na wangemwaga yale damu chini,
and they could have shedded that blood down.
Na ingemaliza dhambi.
It could finish sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika kumwaga damu ya binadamu,
Now in shedding the blood of a human being,
nataka nianzie mahali pale nikisonga tena.
I want to start there as we continue.
Katika maandiko,
In the scripture,
damu huwa inanena.
The blood normally speaks.
Damu inaongea.
The blood speaks.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wakati ungemwaga damu,
That's why anytime you could shed the blood,
kungekuwa na matokeo.
There must be a result.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kukuhakikishia kwamba damu inaongea.
What you need to be affirmed in is that blood speaks.
Kaini wanapoenda kutoa dhabihu na ndugu yake Habili,
When Cain and Abel went to give an offering,
dhabihu ya Habili yanakubalika machoni pa Mungu,
the offering of Abel was accepted before the Lord.
na Bwana na anapata kibali machoni pa Mungu.
And he finds favor before the Lord.
Hasira inampanda Kaini.
Hatred comes in the life of Cain.
Kaini anaua ndugu yake Habili.
He kills his brother Abel.
Baada ya hapo, Mungu anamkujia Kaini na anamwambia
After that, God is coming to Cain and tell him that listen,
ya kwamba sikiza, damu ya ndugu yako ambayo ulimwangamiza yananililia.
the blood of your brother, the one whom you killed, is crying to me.
Amen.
Amen.
Inamaanisha kwamba ile damu ina communicate
It means the blood is speaking
ya kwamba iliangamizwa katika njia isiyo halali.
that it was killed without, in a bad way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ukisoma Mwanzo 4:10,
When you read the book of Genesis chapter 4 verse 10, the Bible records,
Biblia inasema hivi, Mungu mwenyewe akaambia Kaini ya kwamba damu ya ndugu yako
God told Cain that the blood of your brother is crying for me.
yananililia. Kwa nini inalia?
Why is it crying?
Iliangamizwa katika njia ya hatia.
It was destroyed in a bad way.
Sasa haitatulia, inaanza sasa kusumbua.
So it will not keep quiet. It will start disturbing.
Ndio maana nilikuambia mtu akifa katika njia isiyofaa,
That's why I told you, when somebody dies in a bad way,
hata wale waliomuua hata wanaweza muona kwa macho akitembea.
even the people who killed him, they can even see him walking.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni damu ile ndio inafanya hiyo kazi.
It is the blood that is doing that work.
Damu safi sio na hatia.
The blood that is holy without any default.
Point number 1.
First point.
Damu huongea.
Blood speaks.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Damu huongea.
Blood speaks.
Na Mungu husikiza kilio cha damu.
And God listened to a cry of a blood.
Na ndio maana alijibu Kaini.
That's why he answered Cain
Akaambia Kaini kwamba nimesikiza.
and told Cain that I've listened.
Uliua ndugu yako kwa sababu dhabihu zake zilikubalika machoni pangu.
You killed my brother, your brother, because his offering was accepted before me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aya, ujumbe la pili.
Another information.
Maagano
Number 2, a covenant
yanawekwa kupitia damu.
is being done through the blood.
Maagano yanawekwa kupitia damu.
Covenant are made through the blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mila ya kwenu,
When you look at your customs,
nianzie pale katika mila za kwenu,
let me start with your customs in the village.
utapata ya kwamba wakati mnataka kufanya sherehe fulani,
You will find that anytime you want to celebrate,
unasikiza wazee wakisema
you will hear the men say
ya kwamba lazima kuwe na umwagikaji wa damu,
that we have to shed the blood.
iwe ni ya mbuzi ama kondoo,
It doesn't matter whether it is a sheep or a goat,
ya kuku ama ya ng'ombe,
or a hen or a chicken.
lakini hakikisheni mmemwaga damu.
But you should make sure that the blood is shed.
Kwa nini wanamwaga ile damu?
Why are they shedding the blood?
Kuna maagano wanaenda kuweka
There is a covenant they are going to make
ya kwamba kuanzia leo mtu fulani na fulani amepita kiwango hiki, ameingia katika kiwango kingine,
that as from today, so and so, he has passed this stage and gone to another stage.
na kulingana na mila zetu, anapomwaga hili damu
And depending on our customs, as we shed the blood,
anakuwa amekamilisha hiyo agano.
he is fulfilling the covenant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni mila na desturi.
That is our customs and cultures.
Katika maandiko, Mungu pia alitumia damu katika kuweka maagano yake.
In the scripture, God also used blood to make the covenant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma katika Agano la Kale,
When you read the Old Testament,
Mungu anatuma Musa katika nchi ya Misri,
God is sending Moses in Egypt,
anapeleka ukombozi katika ile nchi.
and is taking deliverance in that nation.
Wana wa Israeli wanaondolewa,
The Israelites are taken away,
lakini anapeana mwelekeo ya kwamba Fanyeni hivi, mkaweze kutafuta wanakondoo, mkaweze kuchinja,
but he gives a direction That do this. Look for the sheep that you may kill them.
mtengeneze nyama mkule,
Slaughter them and eat the meat.
lakini damu msikunywe.
But don't eat the blood.
Mtumie yale damu kwa kupaka katika milango za wana wa Israeli.
Use the blood so that you can smear them in every door of an Israelite.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Mungu anasema hivyo?
Why is God saying so?
Mungu anafanya operesheni na anaweka maagano mapya.
God is doing an operation and is making a new covenant.
Mungu hana lengo la kuangamiza wana wa Israeli,
God does not have a way to destroy the Israelites,
lakini ako na lengo la kuwaokoa.
but he has a way to save them.
Sasa anaweka maagano kupitia katika yale damu ya kwamba mkaweze kuchinja wanakondoo
Now he is making a covenant through the blood that you need to slaughter the sheep and eat the meat.
na mkaweze kula nyama, na mnapokula nyama na ile damu mkapake katika milango.
And as you eat the meat and the blood, you smear them in every door.
Kumbuka Biblia inasema hivi, hiyo ilikuwa ni Pasaka ya kwanza wana wa Israeli walikuwa wanakula.
Remember the Bible record. It was the first Passover that the Israelites were going through.
Wanakula kabla ya kuondoka katika ile nchi.
They were eating before they left the nation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tutasoma Kutoka 12.
The book of Exodus chapter 12.
Tusome verse 5, verse 7 and verse 13 tukiruka.
Exodus chapter 12 verse 5, verse 7, verse 13. Exodus 12, 5, 7 and 13.
And 13. Yule ambaye amefika.
Inasema hivi Kutoka 12:5.
Tano.
Yes.
Inasema hivi, mwana kondoo huyo asiwe kilema chochote, awe wa kiume na wa mwaka mmoja. Anaweza kuwa mwana kondoo ama mwana mbuzi.
7.
Verse 5.
Kisha watachukua damu ya hao wanyama na kupaka miili na kupaka miamo ya vizingiti vya kila nyumba watakamolia wanyama hao.
Katika milango.
12. Usiku huo nitapita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, watu wa wanyama. Nitayadhibu miungu yote ya Misri, miungu mimi ndimi Mwenyezi Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya ni mwelekeo ambayo Mungu anapeana kwa wana wa Israeli.
These are instructions that God gives to the Israelites.
Sasa anataka kufanya maangamizi.
Now he wants to destroy the things.
Sasa yeyote ambaye hakukula ile nyama
Anyone who did not eat the meat
hayuko katika yale maagano.
is not in the covenant.
Inamaanisha yule malaika wa mauti atakaposhuka
It means when the angel of death shall come,
atakuwa anapita huyo
he will be passing,
akiingia katika mlango ya wana wa Misri
getting into the homes of the Egyptians
na kuua wanao wa kwanza wa kiume.
and kill the firstborns of the Egyptians.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini hao wanaachwa?
Why are the other people left?
Maagano ambayo Mungu ameweka nao kupitia yale damu.
The covenant that the Lord made with them, they have eaten the meat.
Wamekula ile nyama. Na Biblia inaeleza ya kwamba kumbe ile nyama na yale damu
And the Bible explains the blood and that meat,
yalikuwa yanawakilisha Pasaka.
it was representing the Passover.
Na Pasaka ni nini?
And what is a Passover?
Kukula mwili wa Kristo
It is partaking on the body of Christ and drinking the blood.
na kukunywa damu yake. Sasa katika njia nyingine ni sawasawa na mtu ambaye ako na DNA ya damu ya Mungu.
So in another way, it is like somebody who has a DNA of God itself.
Sasa malaika atakapokuwa anapita
So when the angel of God shall come, he will see you as their own.
anaona kwamba wewe ni wao na yule mwingine ni adui.
And the Egyptians will be enemies.
Sasa Mungu akatumia ile mbinu
So God used that way
kwa ajili ya kunusuru wana wa Israeli.
so that he could deliver the Israelites.
Na kwa hakika kupitia yale maagano
And it is true that through that covenant,
hakuna Mwisraeli ambaye aliangamia katika ile operation.
there is no even one Israelite who was destroyed when the operation was happening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waibrania 9:19 hadi 20.
Hebrews 9.
9:19 to 20.
Hebrews 9, 19, 20.
Tunataka Tuangalie maagano ya damu katika sheria.
We want to look at the covenant of the blood in the law.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maagano ya damu katika sheria.
The covenant of the blood in the law.
Nilisema kwamba leo ni mafundisho
I say that today it is teaching so that you can understand.
ili ukaweze kuelewa. Tunapoweka maagano ya damu katika sheria,
As we are making a covenant of the blood in the law,
na ninataka ukaweze kuelewa vizuri
and I want you to understand well,
katika mila na desturi. Kwa mfano,
in cultures and customs, for example,
wazee wangekaa chini
old men could sit down and they pass a law.
na wanapitisha sheria, na wanapopitisha ile sheria wanamwaga damu, wakinena maneno, wanasema yeyote ambaye ataenda kinyume na hii sheria
As they pass the law, they shed the blood. As they speak, they say anyone who shall go against this rule will meet death.
akutane na mauti. Yeyote ambaye ataenda kinyume na hii sheria mambo yake haitaenda vizuri, na wanamwaga damu.
Anyone who shall go against the law, his things will not go well. And they shed the blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaitwa maagano ya damu katika kuweka sheria.
It is called the covenant of the blood in making a law.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tuko na sheria ya Musa.
So now we have the law of Moses.
Wakati Musa alikuwa ameteremka kutoka katika mlima Sinai,
When Moses was from Mount Sinai,
amebeba amri 10,
he carried the 10 Commandments.
anakuja kusomea wana wa Israeli.
He is coming to read to the Israelites.
Kuna kitu Waibrania 19 inasema.
There is something Hebrews 19 says.
Hebu soma mtumishi kama umefika.
Hebrews 9:19.
Inasema hivi: kwanza Musa aliwatangazia watu wote amri zote kama ilivyokuwa katika sheria. Kisha akachukua damu ya ndama pamoja na maji kwa majani ya muti wa husopo na pamba nyekundu, akakinyunyuzia kile kitabu cha sheria na watu wote. Musa alisema, hii ni damu inayothibitisha agano mliloamuriwa na Mungu mulitii. Vile vile Musa alinyunyuzia damu ile hema na vyombo vya ibada. Naam, kadri ya sheria, karibu na kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zitaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa vizuri?
You have understood it well.
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Ya kwamba Musa anapomaliza kusoma sheria,
That when Moses had finished reading the law,
sasa analeta damu ya mwana kondoo.
now he's bringing the blood of the lamb.
Kwanza ananyunyiza katika kitabu cha sheria,
He is now shedding it in the book of law.
anaweka kitu ambayo inaitwa seal.
He is sealing it.
Anaweka seal katika sheria.
He is sealing the law.
Baada ya hapo sasa anarudi kuweka maagano na wale ambao ni wana wa Israeli.
After that, he is now coming back to make a covenant with the Israelites.
Sasa anawanyunyuzia damu
Now he is shedding the blood to them.
wale walio na masikio.
The people who have ears.
Baada ya hapo anarudi katika vifaa vya wana wa Israeli.
After that, he is coming to the things that belong to the Israelites.
Alinyunyiza mpaka mahali pa kuabudu.
He even shed them even in the place of worship.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaweka sheria.
He is making the law.
Na ndio maana unaona kwamba baada ya hapo
And that's why you see after that,
wale waliokuwa wanakiuka amri za Mungu,
everyone who was against the instructions of God,
hata kuna wale ambao ukoma ilikuwa wanapiga mbaya sana.
there are people who could have strange diseases.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Wanaenda kinyume na ile sheria walioweka.
They are going against the law that they made.
Wanasahau kwamba ile sheria waliweka maagano na wakaseal na damu.
They forget that they made a covenant and sealed it with the blood.
Sasa unasikiza Biblia inasema aje?
So you hear the Bible says
Ya kwamba sasa kwa kupitia dhambi yoyote
that now through any other sin,
sasa haitasamehewa bila kutumia tena damu.
it will not be forgiven without using the blood.
Inamaanisha sasa damu inaenda kutumika kama njia ya ondoleo la dhambi
It means the blood will be used as a way of taking away the sin.
katika safari ya wana wa Israeli.
In the journey of the Israelites, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tena damu ihusike.
Now the blood must come.
Amen.
Amen.
Tunafundisha kuhusu nguvu katika damu.
We are teaching about the power in the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wameingia katika maagano mapya.
Now they got into a new covenant.
Walisili maagano kutumia damu.
They sealed the covenant using the blood.
Sasa tena ukianguka ama ukienda kinyume na sheria, utahitaji tena damu ikaweze kuondoa ile dhambi.
Now when you fall, when you go against the law, you will need the blood that may take away the sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado tuko katika damu za wanyama.
We are still in the blood of the animals.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka niingie katika kitabu fulani.
Now I want to go to another book.
Waebrania 9:22.
The book of Hebrews chapter 9:22.
Biblia inasema hivi ya kwamba karibu kila kitu
The Bible records that almost everything
ilikuwa inatakaswa kupitia damu.
was cleansed through the blood.
Agano la Kale.
The blood, the old covenant.
Lakini sasa tuko na kitu ambayo inaitwa Agano Jipya.
But now we have a new covenant.
Katika Agano Jipya tunataka kuangalia sasa damu ya Kristo Yesu.
In the new covenant, we want to look at the blood of Jesus Christ.
Tumeangalia damu za binadamu
We have seen the blood of human beings.
na tukaangalia damu za wanyama
And we have seen the blood of animals.
na tukaona jinsi zilifanya kazi.
And we have seen how it worked.
Sasa tuko na damu ya Kristo Yesu.
Now we have the blood of Jesus.
Tunataka tuanzie hapo Waebrania 9:22.
We want to start there, the Hebrews chapter 9 verse 22. Hebrews 9:22.
Yes.
Inasema hivi: naam, kadri ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu kwa damu imemwagwa. 23 ama?
22, 23.
Vitu hivi ambavyo ni mfano tu wa mambo halisi ya mbinguni vililazimika kutakaswa kwa namna hiyo, lakini vitu vya mbinguni huhitaji tambiko iliyo bora zaidi.
Amen.
Amen.
Kama tulikuwa tunaelewana, wewe pigia Yesu makofi mazuri.
If we are in agreement, appreciate Jesus.
Sasa imefika wakati tunaingia katika Agano Jipya.
Now it has reached a time we are getting into a new covenant.
Mungu mwenyewe tena anatuondoa katika damu za wanyama.
God is taking us away from the blood of the animals.
Na unasikia anasema hivi ya kwamba katika Torati,
And you hear him say that
katika Agano la Kale,
in the old covenant,
ya kwamba karibu kila kitu
that almost everything
ilikuwa inasafishwa ama kutakaswa kupitia katika damu za wanyama.
was cleansed through the blood of the animals.
Na ukisoma mstari wa 23 inasema hivi,
When you read verse 23, it says
ni damu za wanyama ambayo ilihitajika kutakaswa
that it is the blood of the animals that were needed to cleanse.
kabla haujaitumia.
It was to be cleansed before you use it.
Yes, kabla haujaitumia
It was to be cleansed before you use it.
lazima uitakase ndiposa uweze kuitumia.
You have to cleanse the blood so that you can use it.
Inamaanisha nini?
It means
Basi ile damu pia sio safi.
that even that blood of the animal is not clean.
Ndio maana unastahili kuitakasa.
That's why you need to cleanse it.
Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wanafanya kazi ya kutakasa damu
So the Israelites were doing the work of cleansing the blood
ndiposa waweze kuitumia katika dhabihu.
so that they can use it afterwards.
23 inasema hivi vitu vilikuwa vinatumika kama mfano.
The 23 says that these things, they were used as an example.
Sasa tena sio vitu kamili za kuondoa dhambi.
They are not the real things to take away sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii damu haikuwa damu kamili,
Now the blood that you're talking about is not the real blood,
kwa sababu lazima ungeitakasa.
because you had to cleanse it first.
Bila kuitakasa haitakubalika.
If you don't cleanse it, it will not be accepted.
Sasa Mungu anasema hii damu haikuwa safi,
Now God is saying, this blood, it was not clean.
ilikuwa tu ni mfano, lakini vitu vya mbingu havihitaji utakaso, Ni vitu ambavyo vinashuka kama vimetakaswa tayari.
It was an example. But the Of heaven does not need cleansing. They come when they are already holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inaashiria Yesu Kristo
That's why Bible refers to Jesus
kama mwanakondoo aliye safi,
as the lamb and the holy lamb of God.
aliyeshuka akiwa safi,
The one who came when he was clean.
amekuja kumwaga damu yake.
He came to shed his blood.
Hahitaji tena utakaso mwingine,
It does not need any cleansing.
imekuja kama imekamilika.
It is coming when it is complete.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa tukiingia katika Agano Jipya, kuna vitu ambavyo damu ya Kristo Yesu inatenda
Now when we go to the new covenant, there are things that the blood of Jesus does
ambavyo damu ya wanakondoo haingeweza kumaliza.
that the blood of the animals may not do.
Jambo la kwanza, damu ya Kristo Yesu ikitakasa inatakasa kabisa,
The first thing, the blood of Jesus, when it is cleansed, it cleanses forever.
kwa sababu ni damu iliyo kamilifu.
Because it is a blood that is complete.
Damu za wanyama haikuwa inaondoa dhambi kabisa.
The blood of the animals, they were not taking away sin completely.
Ni kwa sababu hii wana wa Israeli walikuwa na msimu wa kutoa dhabihu za kuondoa dhambi.
The reason is this. The Israelites, they had a season of giving the offering to take away sin.
Makuhani walikuwa na msimu wa kupeleka dhabihu za kuondoa dhambi
The priests, they had a season of taking the offering to take away sin every year.
kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Inamaanisha nini?
It means
Ile dhambi haikuenda ikapotea.
that the sin did not go and go forever.
Kwa hivyo damu ya wanyama, shetani haogopi.
Now the blood of the animals, the devil is not afraid.
Shetani haogopi damu za wanyama.
He is not afraid of the blood of the animals.
Ndio maana dhambi ingeenda na irudi.
That's why the sin could go and come back.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata muuaji,
When you meet a killer, the one who has killed,
ameua, awe mjanja aende atengenezwe
that he may go to somewhere and made, he may go and visit the witch.
kwa waganga. Ikiwa ataendelea vizuri,
If he will continue well, but the blood will rise against the generation.
lakini ile damu itainuka kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itainuka kwa jamii yake,
The blood will cry against his generation.
kwa kizazi chake.
In his generation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Walitumia damu ambayo ina expire.
They use a blood that expires with the season.
Damu ambayo inachukua muda fulani.
It is a blood that takes some time.
Ni kama mtu ambaye ako na malaria
It's like somebody who is sick
na anataka kutumia shortcut.
and he wants to use a shortcut.
Nipatie mara moja, itanitulizia kichwa.
Just give me a painkiller. It will take it down.
Lakini sio dawa kamili, sio suluhisho.
But it's not the real medicine. It is not the solution.
Ndio maana baada ya muda fulani itarudi na anasema, wiki iliyopita nilikuwa nasikiza hii kitu,
That's why after some time, it will come back and say, last week I was feeling so and so.
hadi wakati atapata suluhisho kamili.
Until the time he will get the cure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu Kristo anapokuja, anakuja kama suluhisho,
Now Jesus, when he comes, he is coming as a solution.
kwa sababu anakuja na damu isiyo na mawaa.
Because he is coming with the blood that is holy.
Ile damu ambayo haina expiry date.
The blood that stays forever.
Iligundulika ya kwamba shetani haogopi damu za wanyama,
They came to realize that the devil is not afraid of the blood of the animals.
Ndiposa ikabidi Mungu atume mwanawe pekee
That's why he forced God to bring his only son,
ili amwage damu yake, damu ambayo shetani anaogopa.
that he may shed his blood. The blood that the devil is afraid of.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Damu ya Kristo Yesu
The blood of Jesus,
inapotakasa,
as it is cleansing, it cleanses indeed.
inatakasa kabisa. Damu ya Kristo Yesu inapoingia,
When the blood of Jesus comes into you, it takes away, it erases every curse.
inafuta laana. Haijalishi ni kipi hicho kilinenwa,
It doesn't matter what was spoken.
haijalishi ni dhambi gani ulifanya,
It doesn't matter the kind of sin you did.
lakini yale damu yakimwagika ndani mwako,
But when the blood of Jesus Christ be on you,
dhambi zote zinatoweka, unakuwa kiumbe kipya.
every sin will give way. You will be a new creation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumalizie na Waefeso 1:7.
Ephesians chapter 1 verse 7.
Waibrania 13 tafadhali.
Hebrews 13.
Verse 12 ndio tuende katika Waefeso.
Hebrews 13:12.
Inasema hivi: ndiyo maana Yesu pia Kusudi apate kuwatakasa watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa na kufa nje ya muji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ya kwamba kumbe kuteswa kwa Yesu
That the suffering of Jesus
na kusulubiwa
and the suffering of Jesus and the crucifixion of Jesus,
and the crucifixion ilikuwa na kumwagaji damu yake,
it was involved in shedding his blood
ili sisi tukaweze kukombolewa.
so that we may be saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia kwa damu ya Kristo Yesu tumewekwa huru.
Through the blood of Jesus, we have been freed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kupitia kwa damu ya Yesu
Through the blood of Jesus,
hatuko chini ya sheria ya dunia.
we are not under the law.
Waefeso 1:7.
The book of Ephesians 1:7.
Maana kwa damu yake Kristo sisi tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Ndivyo ulivyo ukuu wa neema yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba sasa kwa kupitia kwa damu ya Kristo Yesu
That through the blood of Jesus Christ,
sasa tumekombolewa.
we have been delivered.
Wangapi wamekombolewa hapa ndani?
How many have been delivered here?
Wangapi wanafikiria?
How many people are still thinking about it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule ambaye ameokoka,
The one who is born again,
huyo ni mtu ambaye amekombolewa.
that is a person who have been delivered.
Na kama haujakombolewa, basi unahitaji ukombozi,
And if you have not been delivered, then you need deliverance.
kwa sababu hiyo ni mojawapo ya damu ya kazi ya damu ya Yesu,
Because that is one of the work of the blood of Jesus.
ya kwamba kupitia kwa damu ya Kristo Yesu
That through the blood of Jesus, we have been delivered.
tumekombolewa. Mtu ambaye amekombolewa ni mtu ambaye yuko huru,
Somebody who have been delivered is somebody who is free.
ni mtu ambaye ako na amani.
Is somebody who has peace.
Aliye na Yesu ako na amani.
The one who has Jesus have peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumekombolewa, hatuko chini ya laana za kwetu tena.
Now we have been delivered. We are not under the curse of our generations.
Mimi sasa dhambi za mzazi hata haitanifuata,
Now the sin of my parents will not follow me.
hata kama sasa aliua watu kiasi gani,
Even though maybe they killed people,
hata kama alikuwa mrogi mkubwa,
even if they were witches,
sasa dhambi yake haiko juu yangu.
their sins are not upon my life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu,
It is because of the blood of Jesus.
kile ambacho damu za wanyama haingeweza,
Whatever that the blood of the animals could not do,
sasa damu ya Yesu inanifanyia bure.
now the blood of Jesus is doing it for free.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Appreciate Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuna kitengo cha mwisho tukimalizia,
Now there is another department as we finish,
ya kwamba kumbe Wakristo ambao wanamtumikia Yesu walinunuliwa.
that the Christians who are serving Jesus, they were bought.
Kumbe damu inanunua,
The blood redeems.
damu inanunua.
The blood redeems.
Tunaelewana?
Amen.
Damu inanunua.
The blood redeems.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika ununuzi
In redemption,
kuna kitu ambacho kinaitwa makubaliano
there is something that is called agreement
ambayo inawekwa
that is made.
na both parties.
In both parties make the agreement.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaponunuliwa na Kristo,
As you are redeemed by Jesus,
lazima wewe mwenyewe kubali na kinywa chako ukiri,
you have to accept and confess with your mouth.
muingie katika maagano,
And you get into a covenant.
muingie katika makubaliano ya kwamba mimi nimeokoka, nimekubali Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
You get into agreement that for me, I've been born again. I've accepted Jesus as a savior of my life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaingia katika
You get into covenant.
na katika ile maagano mnaingia katika makubaliano.
And through the covenant, you get into agreement.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nieleze hivi ili uelewe.
Let me explain like this so that you understand.
Wale magaidi wauaji sugu
Are these thugs that kill people, the robbers,
wanapotengeneza kikundi,
as they are making groups, what do they do?
ni nini wanafanya? Kila mtu anajikata sehemu.
Everybody, they cut somewhere in their body.
Na wanamwaga damu pamoja.
And they shed the blood together.
Baada ya hapo, kila mtu anailamba ama anaikunywa.
After that, everybody will lick it or drink it.
Amen.
Amen.
Baada ya kufanya hivyo, sasa huyu mtumishi na mimi ni kitu kimoja,
After doing that, now the man of God and him, we are one thing.
kwa sababu chemichemi ya damu yake iko katika damu yangu.
Because part of the blood is shared.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akisema ndio, mimi siwezi pinga,
So when he says yes, I cannot go against it.
ni ndio tunasonga.
This is the way we are moving.
Wamejinunua kwa damu.
They have redeemed themselves through the blood.
1 Peter 18:19. 1 Peter chapter 1
The book of 1 Peter chapter 1.
verse 18 to 19. Tukimalizia
1 Peter
1 Peter chapter 1 verse number 18 19.
9, 18, 19.
Maana munajua kwamba nyinyi mulikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao muliupokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamukukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya dhamana ya Kristo, ambayo ilikuwa kama mwana kondoo asiye na dosari wala doa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba sasa sisi tulinunuliwa
That now we were redeemed,
na sio kwa damu za wanyama.
and not through the blood of the animals.
Kwa nini Mungu anawakumbusha pale?
Why is God reminding us there?
Kwa sababu huko ni mahali walikokuwa.
Because that is where they were.
Walikuwa wanajitakasa kupitia katika damu za wanyama.
They were cleansing themselves using the blood of the animals.
Lakini sasa wanakumbushwa
But now you are reminded that remember this,
ya kwamba kumbukeni hili, nyinyi mlionunuliwa,
you whom you are redeemed,
hamukununuliwa kwa damu za wanyama ama kondoo,
you are not redeemed through the blood of the animals,
bali mlinunuliwa kwa gharama ya juu zaidi,
but you were redeemed through a great price,
kwa damu ya Kristo Yesu aliyekuwa kama mwana kondoo
through the blood of Jesus Christ, who was the Lamb,
ambaye hakuwa na dosari.
who did not have any sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inafanya hiyo gharama inakuwa ya juu zaidi,
That one makes the price to rise, because that blood,
kwa sababu hiyo damu, nimekuambia shetani anaiogopa.
I told you the devil is afraid of it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu, mahali popote damu ya Yesu ikipita
Whenever the blood of Jesus will pass through,
na kuambia mapepo yanatoroka.
I tell you that the demons cry.
Ndio maana Yesu bado yuko hai,
That's why Jesus is still alive.
bado hajamwaga damu, lakini Mgerasi anapomwona
He has not shedded the blood. But when Gerasene saw him,
mapepo yanaanza kupiga nduru
the spirit started shouting because of his blood.
kwa sababu ya damu yake. Mapepo yakimwona yanatoroka,
When the spirit saw him, they could run away.
bado anatembea katika huu mwili,
He is just walking in the body.
lakini mauti yakimwona yanatoroka.
But when death see him, he's run away because of the blood.
Ni kwa sababu ya damu yake. Anapokaribia katika kaburi,
As he goes near the grave,
na kuambia mauti aliondoka.
I tell you, people arose from the dead.
Ndio maana Lazaro alifufuka.
That's why Lazarus was raised from the dead.
Anaposulubishwa,
As he was being crucified,
alipokuwa roho yake ilipokuwa inatoka kimwaga damu,
when his spirit was going away to the Father, the Bible records,
Biblia inasema hivi, hata jua iliogopa kummulika.
and even the sun was afraid of lighting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jua ilijificha.
Even the sun ran.
Nguvu ambayo iko katika ile damu ya Kristo.
The blood that is the power that is in the blood of Jesus.
Anapoteremshwa kaburini,
As he is taken to the grave,
Biblia inasema kwamba mauti inamtoroka.
the Bible says that the death could run away.
Hii ni damu ambayo imenishinda na nguvu.
So that it's the blood that is so heavy.
Mauti yakimwona yanatoroka,
When death see him, they run away.
anainuka, anatembea tena.
He arises and walk again.
Leo hii huyo ndio mkombozi wetu.
Today he is our Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna nguvu katika damu ya Kristo.
There is a power in the blood of Jesus.
Usipokombolewa kupitia katika ile damu,
If you are not redeemed through the blood, you are not free.
mpendo, bado hauko huru. Utakuwa unatembea ukihubiri, utakuwa unatembea ukiwa Kanisani, lakini bado laana itakuwa inakufuata.
You will walk and preach. You will walk in church, But curses will still follow your life.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Haujapatana na damu ya mwana kondoo aliye hai.
You have not met the blood of Jesus.
Biblia inasema ya kwamba hiyo damu haijakauka hadi wa leo.
The Bible records that the blood is still fresh today.
Hiyo damu bado iko mbichi.
The blood is fresh.
Hiyo damu bado inatenda kazi.
The blood is still working.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nguvu katika damu.
The power in the blood.
Inuka kwa miguu zako tumshukuru Bwana.
Rise in your feet that we may bless the Lord.
Tafuta jambo moja la kuambia Bwana.
Look at one thing that you can tell God.
Ambia tu Bwana ni asante kwa damu yako.
Tell God that we thank you for your blood.